Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kwanza kabisa tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khatib ni mgeni wetu ambaye anatokea katika nchi ya South Africa, Allah muhifadhi. Hakika khutba yake ilikuwa imebeba ujumbe mzito sana, hususan kwa wale ambao Kiarabu tunakielewa, basi hakika tumefaidika mno, lakini wale ambao hatujabahatika pia kukijua Kiarabu, basi tupate japo maneno machache ambayo ameagusia khatibu wetu wa leo ambaye anajulikana kwa jina la Shakir Ibnu Abdillah ambaye anatokea South Africa, naye ni kadhi wa watu wa jamii ya Wasomali huko South Africa. Kwa hiyo ni mwanachuoni mkubwa kabisa huko katika nchi ya South Africa. Ndugu zangu ni Waislamu, khatibu wetu baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametuhusia sana kuhusiana na jambo la uchamungu. Mimi na wewe inatakiwa tulazimiane na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya siri, lakini pia katika hali ya dhahiri. Khutba yake ilikuwa inazunguka katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ilikuwa inazungumzia mambo matano. Mambo haya matano khatib ametuhimiza sana tuyabebe sisi, lakini pia tuwapelekee wale ambao tunaowapenda, majirani pamoja na familia zetu, ili waweze kufaidika na mambo hayo matano ama maneno matano ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa pamoja na masahaba. Basi alipokuwa nao akasema, ni nani ambaye atabeba kutoka kwangu maneno matano, maneno ambayo akishayabeba ayafanyie kazi au akamsomeshe mtu mwingine ambaye atayafanyia kazi maneno hayo matano. Masahaba kidogo walinyamaza, lakini sahaba Abu Huraira, Allah amridhie, ambaye alikuwa na pupa ya dini yake, na ndio maana ni sahaba nambari moja wa kupokea hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye akanyanyuka akasema, mimi ewe Mtume wa Allah, mimi nitayabeba hayo maneno ambayo mimi bado sijajua, lakini nitayabeba kisha nitakwenda kuyafanyia kazi, ama pia nitakwenda kumsomesha mtu ambaye atakwenda kuyafanyia kazi. La kwanza kabisa, kwanza pale Mtume akamshika mkono wake. Alishikwa mkono Aba Huraira na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akaanza kuyataja, kuyahesabu hayo mambo matano ama maneno matano. La kwanza kabisa akamwambia, kaa mbali na haramu, kaa mbali na haramu. Utakapokaa mbali na haramu utakuwa ni katika watu wenye kumwabudu mno Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani ukitaka uwe ni katika wenye kufanya ibada mno, basi jitahidi kukaa mbali na haramu. Kaa mbali na uzinifu, kaa mbali na wizi, kaa mbali na kusengenya, kaa mbali na aina zote za mambo ya haramu, basi utakuwa ni katika watu ambao wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tena ibada ya kweli kabisa. Jambo la pili akasema, ridhika na kile ambacho Allah amekupatia, hata kama ni kidogo, basi kuwa na kutosheka. Ukikosa kutosheka utakuwa na tamaa, utatamani vya watu wengine. Tamaa itakupelekea uweze kufanya mambo ya hatari. Kwa hivyo kile ambacho Allah amekupatia unapambana usiku na mchana, kile unachokipata basi ridhika nacho, usiangalie walio juu yako. Utakapoangalia walio juu yako basi waweza kukufuru. Angalia kuna ambaye hakipati hata hicho ambacho wewe unakipata. Kwa hivyo utakapoangalia wa chini yako basi utakuwa ni mwenye kushukuru na kusema alhamdulillah, hiki nilichokipata ni bora zaidi, na utaendelea kupambana pia. Kwa hivyo alimuhusia ajitahidi sana sana na kulazimiana na kutosheka. Tosheka na hicho ulichokuwa nacho. Jambo la tatu akamwambia ya kwamba jitahidi kumfanyia wema jirani yako. Jirani yako mfanyie wema, ama iwe kafiri ama Muislamu, jitahidi kumfanyia wema. Akiwa ni kafiri basi ana haki moja. Haki gani? Haki ya ujirani. Uislamu unatufundisha tuamiliane hata na wasiokuwa Waislamu, mfanyie wema ili iwe sababu ya yeye kuupenda Uislamu na aingie katika Uislamu. Lakini utakapomfanyia ubaya, kitakachotokea atauchukia Uislamu na ataona Waislamu si lolote wala si chochote.
Ama kama atakuwa ni Muislamu atakuwa na haki mbili, ana haki ya ujirani, ana haki ya Uislamu. Hakikisha unamfanyia wema, unamtembelea, unamsaidia, usifunge masikio yako kwa kuto kumsikiliza matatizo yake. Uislamu hautaki hivyo. Na tunaposema ujirani haikusudiwi kwamba ni yule tu ambaye unaishi naye pale, bali hata katika safari, yule ambaye yuko pembeni yako kushoto ama kulia, huyo ni jirani yako. Hata pia unapotembea kushoto kulia, hao ni majirani zako, ongea nao vizuri, lakini pia vitendo vyako viwe vizuri, ili wao waweze kupenda Uislamu ama pia waweze kupata wema kupitia wewe. Lakini kama atakuwa ni ndugu yako wa karibu, ana haki tatu: ana haki ya Uislamu, ana haki ya udugu na ana haki ya ujirani. Tujitahidi kuwafanyia wema majirani. Akaambiwa jitahidi kumfanyia wema jirani. Utakapofanya hivyo utakuwa ni muumini wa kweli. Kwa hivyo ili uwe muumini wa kweli, basi jitahidi kumfanyia wema jirani yako. Usiwe na roho ya kisokoro kwinyo, roho ya ubaya, roho ya uchoyo. Hivi ndivyo Uislamu unavyotutaka. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, akamwambia kwamba pendelea watu wapate kile ambacho wewe unapenda upate. Pendelea watu wapate kile ambacho wewe mwenyewe unapenda kupata. Unapenda watu, yani wewe unapenda kheri, unapenda kufanyiwa wema, basi pia na wenzako pendelea wapate hiyo kheri. Unapenda upate pesa, basi penda na wenzako wapate pesa. Sio unakuwa hasi, unaona wenzako wanapata, basi unakuwa na roho ya hivi, unatamani mtu aharibikiwe. Utakapokuwa na roho ya kupendelea wenzako wapate kile ambacho wewe nafsi yako inapenda kupata, basi utakuwa ni Muislamu wa kweli. Hilo ni jambo la nne. Jambo la mwisho ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamweleza sahabiyu Abu Huraira ya kwamba alimweleza ya kwamba ajiepushe na kucheka cheka, kukithirisha kucheka. Na hii haimaanishi kwamba tusifurahi, tusiwe na tabasamu, hapana, bali kukithirisha. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kicheko chake kilikuwa ni tabasamu. Na ndio maana pia katika Uislamu hata kule kutabasamu katika uso wa ndugu yako ni sadaka. Ukikutana na ndugu yako basi onyesha uso wa bashasha, uso wa tabasamu. Kule tu kutabasamu tayari ni sadaka kwako. Uislamu haukatazi, lakini kucheka cheka kunasababisha, ni kukithirisha kucheka kunasababisha moyo kufa, moyo kuwa msusuavu. Hata unaposikia mambo ya haramu unaona kawaida kawaida, kwa sababu tayari moyo umekwisha kufa kwa kukithirisha kucheka cheka. Haya ni mambo matano, nukta muhimu ambazo tuzibebe leo tuweze kuwasambazia na wale ambao hawajafika hapa. Ni hadithi imebeba mambo matano tu, lakini yaliyokuwa bora na yenye faida.